Mm.
Anapoingia studio, anapofanya vizuri, hizo ndo nafasi zake ya yeye kumpa nafasi.
Okay.
Mhm.
Na hata washikaji zake waliomzunguka wakiwa na nidhamu, huyu atafika mbali.
Mm.
Huyu ni mdogo, huyu ni kama mlezi wake kwa huku mjini.
Mm.
Mhm.
Mm.
Yaani hawa wote ni kama ndo walezi wake kwa huku mjini. Wakimtumia kama huyu kwenda naye kwenye madisco yale kwenda kuchukua 5,000 500,000, watapata miezi 6 tu.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo chali.
Yeah.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Mm.
Lakini wakiitumia kama brand kuitunza ili kuitengeneza apate hela baadaye ya kwenda kumsaidia bibi mkubwa kule.
Kuitengeneza iwe bidhaa kubwa
Mm.
Yule bibi ulikuwa unamwaga pale mama yako mzazi.
Ndio.
Yani ile ni history kubwa kwenye maisha yako. Yani you have a documentary ambayo ni proper kabisa, umetoka Kigoma.
Mm. Mm.
Na mimi nataka niwe sehemu ya nilikushika mkono.
Mm.
Siku moja ukipata nafasi ya kunisifia utanisifia, na ukipata nafasi ya kunitukana utanitukana.
Mm. Mm.
Yaani haya maneno nakwambia leo uamini. Sasa namtukanaje bwana? Ndio ananisaidia. Utanitukana tu.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Mtihani ukikufikia hivyo utanitukana. Mkiona kuna watu wanaweza kumsaidia, nendeni, msijizuie. Ushanielewa?
Mm.
Lakini nimesema hapa kuhusu Chege, ameomba kama kuna hana pa kukaa anaruhusu afikie nyumbani kwake.
Kwake.
Dogo atapata shule St. Mary's boarding.
Mm.
Watakuwa wanafunga, watakuwa wanafunga.
Na meneja ataenda kukaa naye shule.
Meneja atakaa naye shule.
Ataenda kukaa naye shule, si anataka popote awe naye.
Yaani hapo meneja anatakiwa ajue kabisa kuanzia hapo anaanza kukaa mbali na dogo tayari. Professional yani, kama una akili timamu,
kisaikolojia hiyo.
Eh.
jiandae kisaikolojia kwamba dogo anapoenda shule haupo naye.
Mm. Mm.
Utake usitake.
Yeah.
Ni boarding pale.
Body.
Analala hapo hapo. Huwezi ukaa getini.
Lazima naelewa.
Mm.
Shule zikifungwa tunatakiwa tujue dogo anakaa wapi.
Yeah.
Sisi ndio tuliyemchukua Dogo Janja kutoka Arusha kumleta Dar es Salaam kumpeleka Makongo.
Mm.
Ndio.
Tunajua nini kilitokea katikati.
Mm.
Kwa hiyo mimi wewe ukishamaliza kuongea, ukishamaliza kujenga misimamo yako kama ndio umekuja naye, nitakwambia tu maneno mawili.
Mm.
Mchukue mdogo wako nenda naye, usije ukanichafua au niachie wewe, sitaki kukuona.
Naye Kigoma. Mm.
Ushanielewa?
Yeah.
Kwa sababu akipotea unanichafua na mimi. Acha career yangu ya siasa ndio career mpya. Sitaki uichafue kabisa hilo eneo.
Mm.
Career yangu ya muziki ndo siko tayari unichafue. Kwa hiyo ninapokuambia nataka kitu fulani, nataka kitu ambacho na experience nacho.
Yeah.
Kwa hiyo kama tunataka kumsaidia huyu bwana mdogo, tumpeleke shule.
Mm.
Wewe ndio umemleta. Sikuwa sehemu ya sadaka kama mimi ninavyotoa sadaka.
Mm.
Ameuliza vizuri pale Liliomi.
Mm.
Kuna unatoa ili upate, nikamwambia ikiwa sura ya pesa tutakaa mbele tupate pesa wote.
Mm.
Ikiwa sura ya msaada, mimi nitakuwa nimetoa msaada ameenda.
Mm.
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 Na ndio maana sijaogopa kusema namsaidia. Kumsaidia yani namsaidia miaka miwili tu St. Mary's, manake uko form 1, form 2, si ndio?
Yes, yeah. Form 2. Mm. Mm.
Form 2, form 3, form 4, miaka mitatu tu jamani.
Na 4-4.
Mm.
Hiyo ada hiyo si akiimba tu msanii yoyote nitapata, nitaambia hiyo hela yangu, mgao wangu uende kwa huyo.
Kwenye Adam.
Utakuwa manake umepata, hiyo haina shida.
Mm.
Lakini gengi yako ulionayo inatakiwa jiandae kisaikolojia kwamba hawatokuwa na wewe kwa sababu utaenda shule.
Mm.
Ndio.
Umeelewa bro?
Naelewa.
Yeah.
Akishaenda shule au miezi miwili hujamuona, tayari sio mshikaji wako huyo.
Mm.
Akirudi shule ndo kama ombi la Chege lilikuwa nao nimelipitisha, atakwenda nyumbani kwa Chege, mtakutana huko.
Mm.
Na mimi pia sikujui. Ukiona sasa nimeamua kuweka hela kama biashara, lazima nikuscan nijue ubongo wako umetulia.
Mm.
Unakaa tu na mimi tunaongea tunabishana, angalia.
Mm.
Yeye wakati nimeweka hela tutabishana hivyo hivyo.
Eh.
Anayeweka hela abishana na asiyeweka hela.
Kabisa.
Au sio bwana?
Yes.
Yaani
Anaweka hoja.
Anaweka hoja.
ni wewe kwangu hutakiwi kubishana. Ni ndio. Ndio.
Mm.
Ndio. Mpaka unamaliza alafu jibu la mwisho asante boss.
Oh yeah. Mimi nadhani kwa kumalizia muda wetu umekwenda.